Mikono juu, roho ya maarifa inashushwa, roho ya maarifa Mungu anaachilia, roho ya maarifa inakuja na kunena. Kila anayetamani kuwaza mapya, nyosha mikono juu kabisa na mbele, nyosha mikono. Roho ya maarifa ndio inakupita, roho ya maarifa ndio inakaribia. Umejikataa, umejikinai, umejiona huwezi tena. Hiyo roho ya maarifa, hiyo roho ya maarifa, moja, mbili, tatu. Haya, mwenye ghorofa atokee, mwenye biashara kubwa atokee, mwenye viwango vikubwa.
Angalia. Simharibie malaika nafasi. Simharibie nafasi. Simharibie nafasi. Siachie nafasi yake. Kuna watu leo wataachiliwa moja kwa moja. Watachomoka moja kwa moja kutoka kwenye shimo la watesi. Watachomoka moja kwa moja kutoka kwenye mashabiki na kutoka kwenye eneo la mashabiki na kuleta kwenye eneo la watakatifu. Hautakuwa shabiki wa watu kwa jina la Yesu. Utakuwa shabiki wa watakatifu. Utakuwa shabiki wa kazi ya Mungu. Utakuwa shabiki wa utukufu. Hautakuwa shabiki wa maneno ya wengi. Oh, Bwana Yesu. Kuna mtu unamuona sisimizi yuko katikati ya kitosi. Huyo sisimizi huyo anatafuta nini? Anatafuta nini hapa? Huyo sisimizi unataka nini hapa kwenye maarifa? Roho maarifa, roho maarifa, roho maarifa. Kuna mtu anasikia hapa kwenye kitosi panavuta. Kitosi. Anasikia kinamvuta. Kila mtu aweke mkono kwenye kitosi. Weka mkono kwenye kitosi. Sasa kama ni wa dini utanielewa. Ila kama ni wa Yohana utanielewa. Weka mkono kwenye kitosi. Na wahudumu wengine kama wana kazi, kaa kwenye kiti pale. Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti. Kuna watu wanatakiwa wabarikiwe hapa sahihi. Shika kitosi. Kila mtu aseme roho ya maarifa. Piga kelele. Sema ile roho ya maendeleo. Ile roho ya kuchapa kazi. Sema wamenigonga hapa. Sema tena wamenigonga hapa. Wamenigonga hapa. Wamenigonga hapa. Unaenda Singida, kuna mtu ametoka Singida. Kuna mtu mwenyeji wa Singida. Kuna wenyeji wa Singida. Wapo, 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 napita kiopo. Napita Singida. Roho ya kichwa itoke huko. Roho ya kichwa itoke huko. Waliokamata kichwa, waliokamata kichwa. Waliokamata kichwa. Watu wa Singida, watu wa Singida, watu wa Singida. Funguka, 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 funguka. Funguka, funguka, wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Huyo aliyetoka Singida huyo. Naita hiyo miguu. Naita hiyo miguu. Naita hiyo miguu. Naita hiyo miguu. Naipeleka kwa matajiri. Naipeleka kwa matajiri. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Hiyo miguu, kamata huyo, kamata huyo. Kamata huyo kwa jina la Yesu. Hiyo miguu itoroka. Hiyo miguu itoroka. Hiyo miguu inaenda kwenye utajiri. Hiyo miguu ikimbia kwenye utajiri. Hiyo miguu ikimbia. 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 Waliotoka Singida. Kuna matajiri kama tisa hivi ambao katikati ya matajiri tisa maarufu na wewe umo, na wewe umo, na wewe umo, wanakuchunguza tu, wanakusumbua tu kwa jina la Yesu. Na kamata hiyo miguu. Wote waliotoka Singida, kamata miguu yako, kamata miguu yako, kamata miguu yako. Waliotoka Singida, kamata miguu, kamata miguu, kamata miguu. Kwa makini hapa leo, wacha mzaha, wacha mzaha. Usikae tu kwenye kiti ukarelax. Usienjoy, usienjoy kabisa. Utakutana na upanga. Nimesema kamata miguu, kamata miguu yako, kamata miguu yako, kamata miguu yako. Toka kwenye shimo haraka, toka kwenye shimoni, toka kwenye utelezi wa mateso, toka, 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 mateso, mateso. Unakoteswa ni aje? Unashambuliwa ni aje? Unaibika ni aje? Njoo kwa jina la Yesu. Ninamuita mume wako, ninaita familia yako, naita watoto wako wa kike na kiume, naita familia yote. Jina la Yesu. Watoke, watoke. Na kamata uti wa mgongo, namsimamisha kwa jina la Yesu. Uti wa mgongo, uti wa mgongo, uti wa mgongo, uti wa mgongo, uti wa mgongo. Roho ya kichaa. Toka kwa jina la Yesu. Napeleka kizunguzungu, napeleka kizunguzungu, napeleka kizunguzungu. Huko aliko akutane nacho. Hebu watu wa Singida wasimame, watu wa Singida wasimame. Simama, kuna matajiri wako hapa. Simama, simama, simama. Kuna matajiri naona. Wahudumu wengine wakae, watu wa Singida wasimame. Watu wa Singida wasimame. Kama unatoka Singida simama. Hujaandikiwa mateso wewe. Na ukinielewa leo chomoka. Nyosha mikono yako juu namna hii. Umetoka Iramba, Kiomboi, Singida mjini, simama. Simama. Kila mtu ashike macho yake.
Macho yako. Watu wa Singida. Shika macho. Shika macho. Sasa mimi nafungua hiyo macho uone wewe ni nani. Mimi nafungua macho alafu uone wewe ni nani. Ujione wewe utakuwa nani. Sasa hayo macho yafunguke. Hayo macho yamtambulishe wewe ni nani. Napeleka pilipili kwenye hiyo macho. Na pesa pepo lako kwenye hiyo macho. Hayo macho yanaenda kutoka. Yanaenda kutoka. Unaona huyo mtu aliyefanya biashara kubwa? Huyo msomi huyo. Huyo anatakiwa kwenda juu zaidi. Huyo anaenda kimataifa, kimataifa. Huyo kimataifa huyo. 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 Na kamata hizo roho zilizochelewesha miaka mingi. Aliyochelewesha, aliyochelewesha. Huyo binti ninamtoa. Huyo anatoka. Huyo anatoka. Huyo anatoka. Huyo anatoka. Hizo kamba kwenye shingo. Hizo kamba kwenye kichwa. Kwenye hicho kiuno. Kwenye hicho kiuno. Chini mahaba. Mahaba. Uliyechelewesha vitu vyao. Achia huyo mtoto aolewe. Achia binti aolewe. Achia huyo mama aozeshe. Kwa jina la Yesu. Kuna moto unashuka. Kuna moto unashuka. Kuna moto unashuka. Moto, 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 moto. Moto, piga kwenye nafsi. Nakomboa. Toka kwenye nyumba. Toka kwenye hizo vichumba ulichopeleka. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu naiona. Naiona, naiona. Piga kelele, sema njoo. Njoo. Sema njoo. Aje. Makofi kwa Yesu. Kila mtu kwa kabila lake nyosha mkono wako juu. Kwa kabila lako nyosha mkono wako juu. Kila mtu kwa kabila lake. Kila mtu aseme roho za kabila langu. Sema kwa sauti. Sema hazitanikwamisha. Roho za kule kwetu sitafananishwa nao. Mimi ninazo fikra hai. Kuanzia sasa mimi ni wa juu tu. Nisikilize. Relax. Njoo mkae hapo wenyewe wazee. Njoo kaa vile vitu viwili pale. Na vitu viko pale kama pale. Kimbia pale. Warumi. Sasa kwenye vyombo naomba hiyo miluzi mimi sitaki. Warumi 14 mstari wa kwanza unasema hivi. Nikie hai kidogo. Mstari wa kwanza unasema hivi: yeye aliye dhaifu wa imani mkaribishe, lakini msihukumu mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa na yani hawezi kuomba, hawezi kufunga kama wewe, hawezi kutoa sadaka kubwa kama wewe, hawezi kuitwa na mchungaji kama wewe, hawezi kusogezwa sogezwa mbele kama wewe. Mungu anasema hata kama ana udhaifu wa imani, ana mawazo. Haleluya. Hata kama unyonge wake, ufahamu wake, waona mzidi saa ingine kiroho, lakini huyo mtu ana akili. Na Paulo kama Paulo alichokuwa anakitafuta kwa Waroma, kwa Warumi, alijua kanisa linaanzia pale, maana ametoka kwenye kitabu cha Matendo. Kwa hiyo ye Paulo anatafuta watu wenye mawazo mema, anatafuta watu wenye fikra hai, anatafuta watu wakiongea wanafanana na mtu mwenye akili.
Yeye aliye dhaifu imani mkaribisheni. Hebu mtu aseme yule anayeongoka leo. Ongea kwa ujasiri. Sema usimdharau. Leo nasikia maumivu ya kufungua tu. Uwe makini, nitakushukia kama radi na kitaeleweka kitu hapo.
Amen. Amen.
Kuna tabia ya mtu alionayo, sio kwamba ni mtu mwenye akili au ni mtu mwenye ufahamu. Kiakili anajihisi yeye anaweza, ila kimtazamo wa Paulo anasema huyu mtu kiroho hayupo, ila yuko kwenye mambo ya kutumia tumia akili yake. Anatumia, yani anaweza akatumia hata ujanja, hata hila zake, lakini Paulo anasema huyu mtu msimwamini kiroho, huyu yuko kwenye akili zaidi, huyu mtu yuko kwenye mambo ya mwili zaidi, japo kwenye roho hawezi kama wewe. Ila Paulo anasema mkaribisheni tu, lakini ni mtu wa akili yake. Halo, ni mtu ambaye usiwekeze ndani yake kiroho, huyu yupo kimwili zaidi, na ukicheza mtagombana naye, mkicheza mtatofautiana naye. Na mimi nimekwambia, angalia mtoto mchanga hana uwezo kama wa kwako, lakini mtoto hanyonyi ziwa la mama mwingine. Mtoto hachukui chuchu ya mzazi mwingine, japokuwa ni mdogo, ila mtu mzima anamshangaa kwa nini asinyonye kwa mwingine, lakini mtoto anakwambia Upeo, sema upeo wa fikra. Na kuna mtu unaweza kumwangalia hana shida yoyote kiroho, ila kifikra amezima, hana tofauti yoyote kwenye maisha. Na mimi nasema kila aliyenyang'anywa fikra ndefu zirudi.
Amen.
Kila aliyenyang'anywa uwezo wa kuwaza, uwezo wa kufikiri. Sio kila anayefanya madudu ni anataka, ni uwezo wake umeishia pale. Na anaweza akakuchezea kama anacheza na mtoto, ni uwezo wa fikra. Yaani akili yake imeishia hapo, uwezo wake umeishia hapo, akili yake imeishia pale, uwezo. Kila mtu aseme urefu wa kamba yako, sema utakula kwa huku. Uwezo wa fikra, uwezo wa akili. Na hapa tunapokizungumza, hatuzungumzi uwezo wa Roho Mtakatifu, tunazungumza uwezo wa kufikiri, uwezo wa kulenga. Yaani ninachokiwaza kitatoa matokeo 1, 2, 3. Paulo anamwambia hilo kanisa lake, msiwadharau wale wa Roma wanaokoka leo, wale hawana Roho Mtakatifu, lakini wana hospitali, wana shule, wana mabiashara makubwa. Kiroho hawako kama sisi, ila kifikra wanatuzidi.
Amen.
Nipige makofi kama sio mfano. Narudia tena. Kila mtu aseme kiakili sijasoma,
Kiakili sijasoma,
ila kiroho na wazidi, ila kimaendeleo nachelewa.
na wazidi, nachelewa. Amen.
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 Yaani kuna faida ya kufaidiana. Kuna neno fulani Paulo anatamani wale watu wafaidiane, wakae pamoja. Yaani nikienda sokoni siendi kunena kwa lugha. Nikienda sokoni nahitaji hela. Sasa Mungu anasema nitakuinulia watu. Wale watu watakapoletwa sio wakati wa kushuhudia Injili, ni wakati wa kukusanya mapato.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena. Unapokuwa pale kwenye mfumo wa neema yako, zuia. Kuna saa ya wewe kuongezeka, na kuna saa ya kukusanya mawe, na kuna saa ya kurusha hayo mawe. Haleluya.
Amen.
Sasa Paulo kinachomkera anasema tunafanikiwa sana kiroho, lakini Lakini kwenye fikra tunakwama, tunashindwa. Akawaambia wale watu, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msihukumu mawazo yake. Mtu mmoja anao imani anakula vyote. Yaani yule mtu mwenye imani, yule mtu aliyekuwa kifikra, yule mtu ambaye akili yake, uwezo wake, kanuni zake, hategemei yoyote, anafanya mambo kwa roho za kudhubutu. Biblia inasema huyo mtu atafanya lolote, maana kila alifanyalo litabarikiwa.
Yes. Amen.
Na anatuambia huyo mtu anakula kila kitu kwa sababu imani yake ni kubwa, akili yake ni kubwa, malengo yake ni makubwa, mikakati yake ni mikubwa. Lakini mwenye mboga tu, mwenye imani ndogo, anaona hata hichi kitu ninachokifanya kinanitesa. We kazi yako mwenyewe, ofisi yako mwenyewe, akili yako mwenyewe ndio imechagua. Siku mbili tatu, huyu mtu anasema ninachoka, yaani hii kazi inanitesa. Mwangalie jirani yako, mwambie usio unaisemea kazi yako hivyo, sio msemesha asikie. Mwambie usio unasema nachoka.
Usio unasema nachoka. Amen.
Hiyo huduma mzee, hata kama Mungu atasema nifanye usiku na mchana, na wao akasema siendi, mimi nisumbui, kwa sababu fikra, uwezo wa fikra, Mungu anasema nitainua wengi wakujie.
Amen.
Kinachotutesa, unafungua hiyo kazi yako, unaona leo nimefungua asubuhi, sijaona mteja hata mmoja, nimefungua asubuhi, sijaona aliyenijia. Kesho pia anasema hii kazi hailipi. Mungu anasema panua fikra,
Amen.
panua uwezo, na usifikiri mazingira ya mtu mwenye uwezo mkubwa. Nataka nikuambie, wewe utamwona akiongea, lakini matokeo, matunda ya kazi ya mikono yake yatadhihirishwa kwa macho ya wengi. Wakipita kwake haufanani,